Wapenzi watazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Karibu tutafakari Injili ya leo ambayo inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 21 mpaka 30. Yesu aliwaambia Mafarisayo, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako, ninyi hamuwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa anasema, mimi niendako, ninyi hamuwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno hilo ninalowaambia, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo niyanenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua Mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Neno la Bwana. Wapenzi watazamaji wa TBC1, ni siku ya Jumanne katika juma hili la tano la Kwaresima. Katika Injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anaongea na kuwaonya Wayahudi ambao walikuwa hawamwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yeye ni Masia. Anawaambia msipomwamini, wasipomwamini watabaki katika hali ya dhambi na watakufa katika dhambi zao. Tendo la kutokumwamini Yesu ndiyo msingi wa dhambi tunazozitenda, dhambi zote. Kama mtu anamwamini Yesu Kristo kwa dhati, atajitahidi kuishi kadiri ya imani, kadiri Yesu anavyomuongoza. Wapenzi watazamaji, dhambi ya kutokumwamini Yesu na kumpokea kama ndiye Masia ambaye alitabiriwa na manabii ndiyo ilikuwa hasa dhambi ambayo Yesu anawaonya hawa Wayahudi katika Injili ya leo. Na anasema mtakapokwisha kumuinua mwana wa Adamu. Kuinuliwa kwa Yesu ni kufa kwake na kusulibiwa kwake msalabani. Na kweli baada ya kuinuliwa kwake, yule kuhani alisadiki na kusema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wapenzi watazamaji, katika kuelekea kuadhimisha sherehe ya Pasaka, tuombe tuwe na imani. Imani ambayo sio tu ya kuja kanisani kusali na kupokea sakramenti ya Ekaristi, lakini baada ya kupokea sakramenti ya Ekaristi tudhihirishe imani yetu katika matendo mema. Tuoneshe kwamba sisi ni Wakristo kwa kukataa maovu, kwa kukataa kutenda dhambi. Tukiwa pamoja na Kristo katika imani, tutatetea wanyonge, tutatetea wale wanaodhulumiwa, tutapingana na maovu. Basi kwa nguvu zetu hatuwezi kufanya hayo. Siku kwa siku tumwombe Bwana Yesu aweze kutuimarisha tuwe Wakristo, sio tu kwa maneno na kwa sala zetu na kwa matendo ya ibada, bali kwa matendo mema na matendo ya kukataa maovu na kuwatetea, kuwa pamoja na wale ambao wanapingana na maovu katika jamii yetu. E Bwana Yesu Kristo, wewe umesema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeurithi ufalme wa Mungu, bali anayetimiza mapenzi ya Baba yako. Utujalie nasi tuweze kutimiza mapenzi ya Baba katika matendo yetu mema siku kwa siku. Wewe unayeishi na kutawala daima na milele. Amina.